Ya safari yangu kwanza niende kwa Bwana Tori nikamuulize vipi kutokana na mpango wa karata.
Sasa muda umefika, maana bana mtu kutwa ana muda kwenda shamba kwa baharini, na kwa baharini kwenyewe bana. Allahu akbar. Sasa ule ubunju wangu niliopata ule, kwa nenda huko shambani kwangu nikakague kama itakuwa angalau kuna muhogo muhogo, maana siku hizi bana huyo mzee Maabadi bana huko kila siku ampitisha mbuzi wake. Nikaangalia mpate japo 21 ili je mpate nipike na ule ubunju wangu. Ndo maisha tutafanyaje? Na hiyo ndo noringia ho. Nipate mapapai manne matano nikamuuzia yule bwana Sanya yule, ili ngalo nipate tungule za kupikia wale mabunju wangu wale. Mapapai sio mbaya, Allah anasaidia saidia, lakini dakika chache tu, yani kitu ambapo hujakitilia maji tu kama hii. Ama kweli bana, maji ni kila kitu katika maisha yani. Mgomba huu ndio nilotegemea kwa mwenyewe huu. Tena tufanye na Ramadhani tena ndo hiyo ishafika na nilotegemea bwana mgomba huu, ili alahu nipate ngalahu huku tena.
Bwana Tori we! Eh, Bwana Tori. We Bwana Tori we!
We, nipo huku nyuma.
Ah!
Nipo huku nyuma we.
Bwana mkubwa nimekufuata we makusudi. Je, salama lakini?
Mbe bwana Sanya, salama vipi, lete habari.
Nimekufuata kuhusu karata. Karata hatutaki za mwezi uliopita, tunataka za Ramadhani mpya.
Bwana Sanya bana, imekuwa vizuri kwa sababu wewe tena umeniwahi, maana hapa nimekuja kwa hii shamba yangu kidogo. Yaani mimi ilikuwa leo jioni nije maskani tuzungumzieni kuhusu swala hili la karata na bwana Kingwendu. Ushafahamu eh? Sasa kwa hiyo bana, bila kupoteza muda, maana naona shamba yenyewe ndio kama unavyoiona hii migomba ndio kama hivyo, afu mbuzi wa mzee Maabadi si unaona. Kwa hiyo basi hivi nisaidie mkoba wangu huu ili tuende zetu wapi? Maskani tukakae na vijana tuzungumzeni.
Maskani.
Ushafahamu eh? Kuhusu karata bana, kwa hilo usijali. Mara hii watasema sana oh.
Saa 10 watu wakesha swali. Sio tukesha swali, watu wakesha swali saa 10.
Sasa bwana meli kwa kitu kimoja.
Karata zile zinaendelea.
Bibi babu.
Fresh kama kawa.
Fresh. Sasa meli kwa kitu kimoja.
Eh.
Usiponifuata wewe ilikuwa mimi bana, leo nilikuwa nataka nije maskani japo usiku hapa tuzungumze swala hili hapa. Mimi bana nipo tayari, nitatoa karata baba, mimi nitatoa pesa.
Swala gani hilo? Karata. Nipe nipe.
Mimi kwa pesa tu.
Nipe babu.
Pesa tu. Maana kwanza sasa hivi umeingia mchongo mpya wa karata.
Fresh mwanangu. Eh.
Ushafahamu baba, bwana subiri.
Eh.
Sasa hivi umeingia mchongo mpya wa karata.
Eh.
Karata sasa hivi shilingi 50,000 zipo mpya baba hizo. Chuku nini baba?
Nakukubali.
Unajua tena zetu zile. Hapo mwanangu ikifika saa 10 hapa hakuna mawaidha, hakuna nini.
Eh.
Ramadhani ndo kucheza karata babu. Au vipi?
Mimi ndo mkubwa wa karata, kwa
Ndio.
Sasa
hiyo pesa za karata nipewe mie tia huu.
si tatizo. Sasa ndo mkoba wangu mimi huu.
Ah, okay basi nipe mkono.
Sanya bana. Kwanza hesabu baba, kitu safi hicho. Ushafahamu eh? Ehe.
Nisaidie kidogo.
Hapo fresh tu babu hapo. Wala usijali hapo. Miwili, mitatu, 4, 5. Karata za shilingi 50,000.
Ah, karata lazima tuzipate karata.
Oriji hizo.
Karata lazima tuzipate mwanangu.
Babu, baada ya karata mimi nakwambia kesho kutwa naleta keram.
Karata safi.
Nini? Keram.
Ile ile
Hapo mwanangu keram. Hapo kitu hakika tunachukua. Ushafahamu eh? Kitu hakika karata.
Oya oya oya. Vipi halo?
Shambo vipi?
Fresh poa kabisa.
Fresh.
Naona tayari watu wanaondoka au vipi?
Ah, sasa mwanangu.
Leo nimechelewa sasa, unajua mambo ya Wachina hao kwanza tuarudi jobu, maana bila jobu ile.
mwanangu tu.
Mwanangu kazi za Wachina kazi gani rafiki yangu? Na Ramadhani inakuja hii baba.
Achana na hayo. Sasa Ramadhani inakuja bado siku mbili tu. Ndio maana nikasema leo kwanza nipite mashehe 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 kama
Yaani muda wote wanazungumza.
Mashe.
vipi halo?
Kwa tusikilizeni, assalamu alaikum.
Salamu.
Jamani, ndugu zangu Waislamu.
Tangu hapa tisi Waislamu au vipi?
Waislamu tumefanyaje?
Unamwona nani hapa Mkristo?
Shida nini?
Tumefanyaje? Waislamu
Ndio wale.
Jamani,
tumefanyaje?
Au kwa Ramadhani ndio shafika ndio maanza kupita pita kwenye vibungu vya watu.
Si wanatafuta kupata msaada wa daku?
Eti. Ah, ndio wale.
jamani,
Ah.
Msaada wetu sote, ukiletwa msaada hatubaguliwi.
tusikilizeni, tusikilizeni jamani.
Ah, zungumza.
Kwa mada niliyoikuta hapa na mwezi tuliokuwa nao jamani, bado siku 12 kufika Ramadhani jamani, mwezi mtukufu. Lakini nafika hapa ndugu zangu Waislamu, niliowategemea ni tunakaa kutwa, baba yako shehe mkubwa hatoki misikitini kazi kuhutubia, lakini mnazungumzia kwanza nisikilizeni jamani, nisikilizeni,
Sasa usheshi wake. Sasa mimi unanusu nini?
Kucheza karata sio kama mtu sio shehe bwana, wala sio kama mtu hafanyi ibada.
nisikilizeni, nisikilizeni. Waislamu wote ni ndugu,
Lakini anachomea.
Karata ni
Waislamu wote
Kama kweli inaingia
mchezo kama
ni ndugu,
akilini.
michezo mingine.
Waislamu wote ni
Wewe ucheze mpira,
Akilini che tayari na wao, tayari na wao.
sikilizeni.
Akilini
Mimi
wewe ucheze mpira,
nini babu, mbona hivi nyinyi?
nacheza
Hawa ndo wale wale.
basi karata ni kama mpira tu.
jamani, mashehe zangu
Sasa nini?
Mashe, she. Achana nao. Mimi nakuomba bora uende.
Ah.
sawa, mimi naondoka, lakini mtanikumbuka
She nenda, achana nao, achana nao.
Sisi bana hatuwezi kututa chochote sisi.
mwenye siku zote
Kwani kitu gani? Eti
Lazima
unasema mtu
nini?
utafute sehemu ya kufikisha ujumbe.
Eti Ramadhani imeletwa haya.
haya
She achana nao, she achana.
Anaofunga sisi tunafunga.
haya haya, kutokana na hali hii hasa, yani inavyoniuma, yani kama yani tunasema kwamba Waislamu wote ni ndugu. Wallahi, yani hichi kitu kinachoendelea hapa mimi bwana sina mswalie mtume, yani lazima kwanza nikamuulize ba mdogo, yani oho, oh, ba mdogo, ba mdogo bwana.
Naam.
Naam, naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum ba mdogo bwana, ba mdogo mimi huko nitokako yaliyonikuta, yani usione hivi ni wamkali kama nakurapia we, yani hicho nilichokikuta kwa kinaniuma mie ba mdogo, yani mie ba mdogo ni kinaniuma
Eh, ndio. Eh. Unaonekana dhahiri kwamba umeumia kwa sababu naona tangu kule kuna kuja kwa gema mpaka ukafika nyumbani kwangu.
ba mdogo, yani mehu.
Hebu kwanza kaa kitako kidogo. Naona kwanza hebu kaa Ehe. Hebu kwanza tuliza pressure. Ni hadithi ya kwanza, umeona nini huko njiani? Mbona naona unakuja kwa gema kama labda chombo kilichopata ajali?
Kabla kuzungumza leo nikuulize mwezi ngapi huu tuliokuwa nao?
Leo kama sikosei mwezi 22 ya Mrisho.
Ya mwisho, bado siku ngapi kufika Ramadhani?
Siku 8 tu.
Kabla ya kukuuliza yani kabla ya kwenda huko kusimulia nilichokukuta ba mdogo, kwanza nikuulize, maana kinaniuma. Msie zamani nilipokuwa zama hizo baba yangu kawa hai, ilikuwa zama kama hizi hapa, mimi wala tanga ile pesa ni sendi tumia mimi nako na haya, yani kunaona sasa mazingira sasa kwa Ramadhani.
Ndio.
Lakini sasa kinachosikitisha wale akina mzee Tori wale kushatambua wale wanaokaa pale ndio naona watu wazima ni ba mdogo.
Ndio. Ehe, yule jirani wetu kule. Ndio, ndio.
Natoka zangu huku naelekea masjidi pale, kufika nje na wakuta wanapanga mipango ya kuhusu nini zile wanazocheza zile sijui keramu na karata 50,000.
Ndio. Keramu. Karata. Sasa.
Yani kilinisikitisha 50,000 tena wanatangaziana, kwani tunakaa na njaa kwamba tunafunga
Kwa sababu ya kwamba labda pengine wapate karata kuliko zaidi pengine kuhusiana na ibada.
ibada. Wanasema kwa hata kama tu akisema hatukai darasa kwa mimi kwanza nitaka ba mdogo nitaka unielezee kiundani hasa.
Naam, nashukuru sana mwanangu, umelielewa hilo na umeliona. Lakini sasa katika kukumbuka yangu hii kumbukumbu, kwa sababu mimi si mpevu sana kulinganisha na babu yako, lakini enzi ambazo mimi nimeziwahi hasa kuna Unapofika mwezi wa kutwangia uji tu, kila mtu anajua kwamba bwana Ramadhani imefika.
Ishafika.
Lakini na ulimwengu wenyewe unajieleza, unajitosheleza. Kwa hiyo zamani kama kutatoka mfano kama mwezi wa kutwangia uji mwezi 5, ukutane na mtu rasmi ni akugaie kipande cha muhogo tu, huwezi kukila. Kwa sababu dunia imejiweka kama Ramadhani. Sasa hivi mambo tumeyaharibu wenyewe Juma. Na nakwambia tumeyaharibu wenyewe kwa sababu mwenye Mungu aliposhusha huu mwezi tangu siku ya kwanza mpaka tutaondoka duniani, thamani yake ni ile ile, Fadhila zake ni zile zile.
Ehe. Na wala haibadiliki. Wala hazibadiliki.
Sasa waja tuna uharibu kwa sababu tunavyopokea tofauti. Ndo kama hivyo ulivyomkuta Mzee Tori. Watu unapofika mwezi wa Ramadhani wanajipanga kuhusiana na biashara, wanajipanga kuhusiana na michezo mingine ambayo Allah haipendi, na hususa katika mwezi ule wa ibada.
Sasa we babu, ili turudishe hadhi Ramadhani, unavyoona tufanye kitu gani?
Tutoke mguu kwa mguu tuende tukasambaze dawa ya Allah.
Ni tayari babu,
Kwa sababu haiwezekani. Ukiangalia na machungu Juma kutokana na jambo hili.
Hujanishinda mie kama kutaupasua mie.
Hunishindi mimi. Kama ingekuwa mimi kuna nishinda huu mkoba una riski ndapelekea wana wachemshe, lakini nimekaa kitako na kusikiliza.
Yaani Mamdogo mimi nilikuwa naenda katika kikao cha
Hii hadhi imepotea, tumeipoteza wenyewe. Mimi sikubali Juma, mguu kwa mguu tukape.
Wenzetu.
Na kama unaijua hiyo maskani ndio ya kwanza mwanzo.
Nijua wewe.
Twende zetu.
Twende, hem twende.
Haiwezekani.
Toka asubuhi huyo. Wewe nenda, lakini
Zetu huko bwana.
Nipo toka asubuhi babu, usijali,
Fresh mwanangu.
ndio hivyo, usiwaze,
usiwaze.
Ila mwanangu
usiwaze.
Usiwaze, usiwaze.
usituangushe baba.
Poa poa.
Siku
Lakini sasa tunaonaje tukafuatana na ule kijana?
Unaona kazi.
ndo wale wale.
Wale wale.
Mimi nakwambia huyu Sanya na yule Hamisi hawaaminiki hawa kwenye kikao hichi.
Vijana haaminiki hata kidogo.
Ndio anavujisha mambo yote ya
Jamani, asalamu
Hawa
hapa ati.
alaikum.
ndo wanaofanya maskani kuingiliwa hawa.
Asalamu alaikum jamani.
Wa alaikum
Asalamu alaikum.
Sasa mtakuwa mtapanga kitu lakini
salam. Habari.
Jamani, habari salama. Leteni habari zenu.
baadaye wao wanakugeukia
Safi kwema lakini.
Jamani, habari zenu jamani kwanza.
Safi vipi hayo?
Salama.
Mambo ni aje?
Salama tu kwanza jamani.
Wema kabisa.
Bwana mkubwa tunasalimiana.
Salama.
Sawa sawa. Sasa jamani, hakuna
Naam.
Kwa hiyo jamaa hujakubali mpaka umeenda kuchukua mzee
ambacho kimetuleta.
Naam, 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 naam.
wako, au sio?
Msimlaumu, msimlaumu huu.
Naam.
Yaani ambaye amekuja hapa, chukulieni kama ndio yule yule mtume ambaye ameletwa kwa ajili ya kuonya.
Sikiliza kwanza ehe. Naam.
Jamani, tupo katika maandalizi ya mwezi mtukufu
Mtume yupi? Mtume hayupo.
Muhammad tulikwambia ndo wa mwisho.
wa Ramadhani.
Kwa nini unatuambia
Ndio wa mwisho, lakini aliyoyaleta bado yapo na yote yanatakiwa kufanyiwa kazi. Si ndio mjomba? Si ndio mjombangu?
Ndio sawa sawa.
Si ndio bwana?
Ongea tu.
hiyo
Sasa kwa hiyo kama
sahihi hiyo?
ndio. Sasa kama jamani tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya ibada, ninachotaka kusema mimi jamani, tupo katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ninasikia sijaona mnajadili kuhusiana na habari za michezo kama karata, mabao kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Haya jamani, ni makosa. Mwezi wa Ramadhani tuulindie.
Kwa hiyo nikuulize,
Wapo ambao wametamani lakini hawajauwahi michezo katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
michezo haramu,
Unawahi vipi kucheza mwezi ule wa ibada? Hata ungeambiwa michezo ucheze lakini hupati dhambi. Je, unakubali kuacha jambo ambalo umeambiwa thawabu 10, unaenda kuchukua kitu ambacho
binadamu gani atafanya ibada masaa 24?
hakuna muda wa kupoteza? Yani unatakiwa kila dakika wewe umtaje Mwenyezi Mungu Subhanallah.
Hiyo dini mka kwako, kwetu sisi hiyo dini mka.
Sio dini mpya. Nisikilize, nisikilize ndugu yangu katika imani.
Hakuna.
Na wewe unaungana mkono nao.
Ndio
Mungu amekuwekea
Hakuna mambo
barabara.
taimu za ibada na taimu za
mjomba,
Za mambo mengine.
kupumzika na taimu za mambo mengine.
katika mazingira ya kawaida,
Sasa
Taimu za mambo mengine ndizo tunazitumia
lakini Mwenyezi Mungu
Shehe wangu,
kwa
anasema,
lakini kusikiliza ni muhimu.
mchezo.
Mwenyezi Mungu anasema
Tumsikilize kwanza.
Tatizo mwenyewe anajikoroga, ye mwenyewe anajikoroga.
yani katika mwaka no, katika mwaka mwenye Mungu amesema minha ostadhi shehe mwenye Mungu anasema katika mwaka minha arbaatil hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu ambayo hiyo haitaki masiara.
Wewe kwenda kote ndio umeenda kuchukua shehe huyu.
Unaweza ukacheza mpira katika miezi mingine, lakini miezi mitukufu usifanyie masiara shehe. Ushafahamu?
Sisi hatufanyi masihara.
Kwa hiyo
Sisi mwezi wa Ramadhani ni taimu nyingi unazipoteza kukaa shimani.
mimi ninavyoona Sheikh Juma, ninavyoona bwana mkubwa atatukosesha jumla ya swala ya magharibi.
Lazima utafute mchezo ambao utakusogeza sogeza muda,
Ninavyohisi mwenye Mungu alimwambia Nuhu, wengine si wako.
utakukosesha, ukupeleke muda mbele.
Si wako ndo hawa.
Tuulize ambaye atakubali kuungana mkono na mtume ambaye amesema kwamba Ramadhani
si mimi si wa Nuhu.
Mkono sote tunaungana naye,
Mimi si wa Nuhu.
hapana, kwa sababu wakati
lakini sio kama
Mimi si
mwingine uje no.
mpaka utaambia kuwa
wa Nuhu.
Kwanza jamani, mashehe zangu,
michezo haramu.
Hapana, kwa sababu gani? Unaweza ukafunga, lakini kama unafunga bila swala ina maana gani? Na unafunga pengine unaswali, ukirudi unacheza karate, ina maana gani ustazi?
yaani hiyo inakuwa ni
Haina mvuto.
Haina maana.
Yani unatakiwa ujirekebishe mwenyewe. Hii Ramadhani wapo ambao walitamani waifike.
Kila kitu wao wanaharamisha, kila kitu.
No, sikiliza, nisikilize ustazi. Wapo ambao walitamani waifike Ramadhani ya
Hakuna kitu ambacho mtakikubali. Kitu gani chengine
jamani
2023
mtachokikubali?
jamani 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 jamani.
wakapoteza uhai ustazi.
Wapo waliotamani waikute, wamepoteza uhai,
Wapo
Kweli wapo.
lakini tunaiharibu wenyewe.
Kwamba sasa subiri kidogo, subiri kidogo.
Fadhila za Ramadhani ni nyingi kubwa.
Ni kweli.
Nataka
Nyinyi mmefanya ukaidi,
Subiri kwanza, subiri.
nakuuliza, nakuuliza.
mnamwendekeza Ibilisi.
Kwa hiyo hapa
Nakuuliza.
Wape.
mmekuja ugomvi au mmekuja nini?
Nakuuliza shehe wangu,
Hapa
Hapana.
nakuuliza kwanza, nakuuliza kwanza.
mmekuja ugomvi.
Naam, naam.
Nakuuliza.
Naam.
Kwa hiyo mtu akifunga halafu afanye ibada, kwa hiyo na funga yake sio?
Ina maana gani?
Ina matata hiyo.
Sio. We hiyo sio.
Yaani
Sasa je, unataka kukubaliana na Ibilisi kwamba utakuwa wewe kama unafuatana na Ibilisi kwamba unakaa na njaa lakini huswali, itakuwa sasa na vile bora ungekoroga uji
Wanao matata binadamu sio funga.
Me bana nafunga
mchana ukanywa.
sahihi.
nataka nilipo bana na mimi nipate malipo.
Basi kama unataka kulipwa, naam, naam.
Basi tuungane.
She hawami wamenipa pesa ni kwa kununua karata vipi na
Warejeshe wenyewe.
Wape.
Hata mimi kama nipo basi bora hata mimi bana
Umenunua moto. Umenunua moto. Wape.
basi she chukueni pesa zenu.
sitaki tena mimi karata bana. Hata sitaki tena bana karata.
Hutaki tena. Ostazi vipi bana?
Kwa vile ulikuwa ushazitoa za karata, mimi unipe nikatafute.
Hamna bana.
Lazima ushazinu
Mimi niko pamoja na au she.
Wanakupendelea.
unachokitoa,
Na hebu
Haiwezekani.
unachokilipa.
nisikilize.
Haiwezekani.
Nisikilize. Mwezi mzima unafunga, halafu matokeo yake zero.
Usilipwe.
Mimi naungana nao huko bana.
Wewe unafika mbele za watu umefunga.
Tuongozane moja kwa moja.
Bana,
Hata she, sasa
Nyote
nashukuru bana.
she, subiri.
Na.
Mimi sina kanzu na kofia vipi?
nyote vigeugeu.
Nitakubali ibada zangu. Ibada zangu nitakubaliwa?
Unakubaliwa, unakubaliwa.
Basi bana, mimi nakuja zangu huko bana.
Unakubaliwa.
Hela lete za
Sawa sawa.
Mimi
Asante sana.
karata.
sitoi bana, mimi nakuja wangu bana.
Asante sana bana.
Tweze tuli.
Wewe kana ukaidi wako bana.
Weka.